Hakuna changamoto yoyote. Yaani changamoto ya mwanamke kwenye michezo ni wewe mwenyewe utakavyojiweka. Ujiweke kama kimwanamke utakuwa ufanikiwe, lakini kama unajiweka mimi ni mchezaji nataka nifike hatua fulani, hautakiwi uvae ule uwanamke kwanza. Kwa sababu mchezo wetu ni wa nguvu. Sisi wanawake tuna kitu cha kusema kwamba sisi hatuna nguvu kama, lakini mimi nashindana nao na wanaume. Na unakuta muda mwingine ninacheza naye amenizidi hadi uzito, lakini nacheza hivyo hivyo kwa sababu ninataka niingize kitu, kwa sababu mashindano siwezi kucheza na mwanaume, mashindano nitacheza na mwanamke mwenzangu. Vile ninavyofanya mazoezi na wanaume, napata nguvu ya kushindana na wanawake wenzangu zaidi, kwa sababu mimi nafanya mazoezi na wanaume. Kutoa usichana kwenye michezo. Yaani unachotakiwa ni kutoa kwanza usichana, yaani kutoa ule udada, kama mimi ni mdada. Unafanya kama kwa nini mwanaume afanikiwe mimi nishinde. Wasichana ambao wapo waje, yani mchezo ni mzuri, una nafasi sana. Yaani kama kwenye kazi yangu mimi ndo naonekana natembea sana, nazurura sana kwa ajili ya mchezo. Yaani michezo sio kwamba utakaa sehemu moja. Kama hivi sasa hivi wenzangu sio wako kazi, lakini mimi nipo huku najifunza hiki. Na unajifunza, unajua mambo mengi, unakutana na watu wengi kama hivi tunakutana nyinyi. Ningekuwa kazini kwangu ningekutana na wafanyakazi wenzangu tu, lakini tunakutana na watu tofauti tofauti kutokana na mchezo. Watu wote wanaheshimu kwa sababu hakuna mtu ajui kama mimi mume wangu yuko hapa au hayupo hapa. Wote wananiheshimu, wanajua wananijenga kimchezo. Yaani pale ni kujijenga kimchezo. Ukiweka hisia mbele huwezi kufanikiwa. Lakini ukicheza kama mchezaji, yani pale mimi nacheza na vaa wanaume. Ninacheza naye pale naona kama ni mwanaume mwenzangu, kwa nini mwanaume aweze mimi nishinde? Na ndio maana mpaka leo nafanikiwa nacheza. 2023 nilichukua ushindi wa pili East Africa. Kwa sababu wanaume wanavyojifunza kwenye timu yangu mpaka leo, timu yangu mimi nacheza magereza. Mpaka leo ndio tunazalisha vijana sasa hivi hapo wanawake wanne ambao ndio wanajifunza. Lakini wote wananiiga mimi. Walinikuta nacheza mpaka leo nina mwaka wa 8 nacheza judo. Mpaka watoto wangu nimewazaa nipo nacheza judo. Kwa hiyo watu wengi yani wanavyoniona nacheza na wenyewe wanatamani wafikie vile, na shida nao naambia usivae usichana kwenye michezo. Ukitaka ufanikiwe kama unacheza na wanaume cheza as mwanaume. Usihofie kwamba eti mimi ni mwanamke sijui nitafanyaje. Nguo imepanda unashusha, ili mradi ujistiri kipindi cha michezo.